Kuna wakati ambapo mambo yanaweza kwenda sivyo ndivyo unavyotaka, lakini huwa kwa kawaida Mungu hakupanga mambo yaende unavyotaka wewe, ila Mungu ametaka wewe ndio yageuze mambo yawe kama unavyoyataka yawe. Yaani mambo yako sawa, eh? Yaani kila kitu kipo tayari, lakini kila mtu anaweza kuishi sawa sawa na anavyotaka aishi. Ukijua namna ya kuyabadili mambo yanayoenda sivyo unavyotaka, utayabadili mambo uishi unavyotaka. Lakini kama unasubiri kwamba mambo yatakuja yenyewe kama unavyotaka, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wote unaowaona wamefanikiwa kiroho, wamefanikiwa kimwili, waliyageuza mambo yale wasiyoyataka yakageuka kuwa wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na njia uliyotumia kuyageuza mambo vile ulivyo, kama hutaki vile ulivyo, hautaki kuitumia njia ile ile kuyageuza mambo, kwa sababu haitawezekana kuyageuza, yatakuwa hivyo ulivyo. Kwa hivyo hatutumii njia ile ile iliyoshindwa, bali tunatumia njia nyingine ambayo itatupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina somo moja zuri sana ambalo kama utanifuata vizuri litakwenda kubadilisha maisha yako, litaenda kubadili namna ya kufikiri. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi nyote mliofika siku ya leo. Mungu awabariki sana. Na kila mmoja ajiwekee commitment kwamba sitakosa kwenda kanisani. Kila mmoja ajiwekee commitment moyoni mwake kwamba sitakosa kwenda wapi? Kanisani. Unajua kuna kitu kinachonishangazaga sana siku zote. Kitu kinachonishangaza sana ni pale watu wanapoumwa wanajitahidi kwenda hospitali. Asemi naumwa nikae ndani. Lakini kuna watu wanaumwa hawaji kanisani kwa sababu anaumwa. Hasa nilikuwa naumwa kichwa ndio maana sikuja kanisani. Wakati mwingine kama anadaiwa pesa, kichwa kinamuuma, itabidi atafute Panadol anywe, lakini aende kwenye biashara. Sasa mara nyingi watu wameweka kanisani ni sehemu ya pili. Sio sehemu ya pili ya chaguo lao, sio sehemu ya kwanza. Nilikuwa naongea na dada mmoja kwamba ukisikia kuumwa kabla hujaenda hospitali unatakiwa kuomba, kwa sababu ukiomba Mungu yuko hapo, hospitali iko mbali, unaweza ukafia katikati hapo hujafika hospitali. Kwa hiyo maombi au Mungu sisi kwetu ni nafasi ya kwanza kabla ya kitu chochote, kwamba tunapoamka asubuhi tunaenda kwenye biashara, tunatakiwa kuomba kwanza, ndio tuinue mguu wetu kutoka nje ya malango tuende kufanya biashara. Tunapotaka kwenda shambani vivyo vivyo, tunapotaka kwenda shule hivyo hivyo. Na tukimfanya Mungu kuwa Ndio first priority katika maisha yetu. Naamini kila kitu kitakwenda. Haleluya. Watu wengi wamefanya kanisani ni sehemu ya mwisho. Kama naumwa akihangaika sana, akienda hospitali imeshindikana, akienda kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, akienda huku na kule imeshindikana, amemaliza pesa yake yote sasa. Na anasema sasa ngoja niende kanisani. Ndio tunawapokea wengi wa namna hiyo. Yaani yule mtu ambaye karibu anakufa, lakini haikuwa first priority kwake kwamba ninapoenda hospitali natakiwa kwenda na kanisani. Pale aliposhindwa kabisa. Haleluya. Si unaona watu wengi wakishuhudia, nimezunguka huku na kule, nimeenda kule na kule, na sasa nimekuja hapa, ndio maana Mungu anasema Mungu ameniponya, nashukuru Mungu sana. Yeye anafikiri ni ushuhuda, ni upuuzi. Alitakiwa aanzie kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na sisi wapendwa tunapiga makofi. Haya, ameshindwa kwa waganga kienyeji, ameshindwa hospitali, ameshindwa, amekuja kwa Mungu. Kwa Mungu ndio kwa kuanzia, kabla hatujaenda hospitali, kabla hatujaenda kwa waganga hao, kabla hatujaenda kwa wapi. Sasa mambo yetu yote yataishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijaanza kufundisha, najisikia kusema hivyo. Najisikia kusema hivyo, kwa hiyo natii kusema hivyo. Kwamba mtu yoyote kati yetu kanisani usisubiri sijui mke wangu anakubali twende, sijui mume wangu anakubali twende, sijui rafiki yangu anakubali twende. No. Kanisani ni wewe peke yako. Na unapokuja kanisani, wewe jua naenda kanisani mimi kusali mimi. Basi, ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Atakubariki sana. Wote waliomweka Mungu nafasi ya kwanza hawakujuta. Kwanza waliishi maisha marefu bila magonjwa. Namba mbili, hawakukosa maisha ya kawaida. Namba tatu, hawakukosa furaha ya moyo. Wote walioweka Mungu namba moja. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi niliweka Mungu namba moja. Nikiangalia picha, mara nyingi nikichukua picha zangu zile za nyuma, marafiki zangu ambao tulishinda nao, tulitembea nao, kwa namuonyesha hata mke wangu, anambia huyu tulikuwa tunafanya na biashara Tunduma, huyu na huyu na huyu na huyu. Tumebakia wawili tu. Wote tuliokimbilia kwa Yesu ndio tuliobaki. Wote waliokataa walishakufa. Walikufa vijana wadogo. Hapungui 20. Sasa wakati mwingine nakaa nikiangalia hivyo, nasema Mungu asante. Hilo tu nasema Mungu asante. Yaani umenifanya mimi nimekuwepo hai leo. Sio kwa ujanja wangu. Hao wote wameondoka. Na mimi ningekuwa mmoja wao wa kuondoka. Na kama Mungu amenipa uhai, nina sababu ya kumtukuza duniani. Sina sababu ya kumkasirisha duniani. Sina sababu ya kujifanya mimi mjanja sana. Nasikia vijana wangu wote walioshika Yesu wanakuja wanazeeka. Wote waliosema sisi wajanja tuna njia zetu za mikato kwenye biashara, kwenye sijui kwa wadada, sijui kwa wanaume, sijui wapi, sijui wapi, hawaishi maisha marefu. Wanakatisha njia zao. Sasa first priority in our life is Jesus Christ. Basi haya mengine yote tutayatafuta, tutayapata. Hivi mengine yote yapo. Na kauli mbiu yetu ya mwaka 2024 ni kuzidishwa, sio? Ni kuzidishwa, sio? Kwamba tutazidishwa. Tutazidishwa kiafya, tutazidishwa kiuchumi, tutazidishwa kila eneo la maisha yetu. Tutazidishwa kanisa, kila kitu tutazidishwa. Hiyo ndio kauli mbiu yetu, na ndio naomba Mungu. Na wewe ndio huu unaomba Mungu. Na haya maombi hayawezi kufeli, kwa sababu Mungu wetu anapenda tumuombe na anapenda kutujibu. Sio kwamba tunamlazimisha, anapenda kutujibu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa vile kauli yetu mbiu ni hiyo kuzidishwa, manake tutapanga mikakati yetu vizuri Fanya biashara kwa kumaanisha, kama ni wakulima tulime kwa kumaanisha, kama mchungaji nichunge kwa kumaanisha, kama umeajiriwa fanya hivyo kwa kumaanisha. Halafu tuone kufika mwezi wa 12 kama tutakuwa hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nilitangaza kwamba jioni ya leo, usiku wa leo tutakuwa na usiku wa mkesha. Tutafanya ibada yetu ya usiku. Na kesho sisi hatutakuwa na ibada hapa kesho. Ibada yetu itakuwa usiku ya mkesha wa kuamkia tarehe 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku nitakuwa na maombi special. Nitakuwa na maombezi special kwa kila mtu. Kila mmoja nitahakikisha nimemwombea peke yake. Na nimeomba kwa Mungu. Mungu amenipaka mafuta ya kutosha kwa ajili yenu. Haleluya. Haleluya. Sisi 2024 hatutaki kutembea kinyonge, tunatakiwa kutembea kibabe. Haleluya. Mambo yaliyokuwa yamepinda yanaenda kunyoka. Sema amena. Yale ambayo yalikuwa yanagoma tunaenda kuyanyosha. Sema amena. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Na twende kwenye Biblia zetu sasa. Twende kwenye Biblia zetu. Ni vizuri unakuwa na Biblia. Sawa pendwa? Tafuta Biblia, nunua Biblia. Na kama una simu smart, download Biblia, ziko humo kwenye simu, si ndio? Ni vizuri kama unakuja kanisani, njoo na daftari yako na kalamu yako. Sisi kanisa letu tunajifunza zaidi kuliko kuhubiriana zaidi. Kwa hiyo ni vizuri ukichukua notes ukiandika, inasaidia. Kuna wakati mwingine unarudia ukikaa nyumbani. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Baba yangu na Mungu wangu, ninasema ni asante kwa uaminifu wako na rehema zako. Nalibariki jina lako, naliinua jina lako, nalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine kabla yako na baada yako hatakuwepo. Umejaa neema na rehema tele, Bwana wa majeshi, kwa ajili yetu. Nguvu zako Bwana wa majeshi hazina kipimo kwetu. Uweza wako hauna kipimo kwetu. Wewe ni Mungu ambaye unatujali na tuwazia mema kuliko tunavyojiwazia sisi. Wewe ni Mungu ambaye umekusudia mema kuliko sisi tulivyokusudia. Wewe ni Mungu unayetuwazia yale ambayo hatujayaona bado. Wewe ni Mungu unayependa watoto wako tufurahi. Wewe ni Mungu ambaye umetuchagua kutoka kwenye kundi baya, ukatuingiza kwenye kundi lako Mungu, ni kwenye familia yako kwa mapenzi yako, si kwa sababu tulitenda mema Bwana, lakini ulitupenda tungali wenye dhambi, ndio maana ukatuteua na kutuleta kwenye familia yako Jehova. Asante kwa upendo huo Jehova Nisi, na mtumishi wako naenda kunena neno lako. Acha nguvu yako ifuatane na neno lako, ikaweze kubadili fikra za watoto wako, wakaweze kujielewa na kuelewa neno lako kama unavyotaka lieleweke. Ni kupitia jina takatifu la Yesu Kristo ambalo Bwana wa majeshi umetupatia. Jina lako Bwana litukuzwe. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Hallelujah. Yes, Lord, thank you. Nataka tuangalie jina la Yesu. Kama unaandika, andika siri ya jina la Yesu. Siri ya jina la Yesu. Nataka tuangalie kiundani, japo siwezi kwenda kumaliza maandiko ya hili jina, ni mengi mno, lakini nataka tuangalie maandiko ya msingi kabisa. Andika jina, siri ya jina la Yesu. Andika Matendo ya Mitume 4:12. 4:12. Haleluya. Matendo ya Mitume 4:12.
Nataka wakati mwingi umesikia sana jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Umeambiwa uombe katika jina la Yesu, fanya hiki katika kila jina, katika jina la Yesu, jina la Yesu. Lakini wakati mwingine haulijui vizuri nini kilichofichama ndani ya hilo jina, na hilo jina lina uwezo wa kiwango gani. Na nikikufundisha leo, utakapokuwa unalitumia, utalitumia kwa uzito unaostahili. Na hili jina linadhihirisha nguvu kwa kiwango kile ambacho mtu anaelewa. Unaona, karibu makanisa yote wanasema jina la Yesu. Kienda mitaani humo, jina la Yesu liko common kabisa, limetukuka mno. Wakati mwingine ukienda hata kwa Waislamu unakuta wanalizungumza hilo jina. Lakini hili jina la Yesu likitamkwa vile lilivyo, lazima kitu fulani kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siri ya jina la Yesu, mimi nilivyokuwa nakuwa, nilivyokuwa nimeokoka, najifunza, huwa nilikuwa napata shida. Nilikuwa napata shida ninapoona kuna watu wanalitumia jina la Yesu, kuna wahubiri wanalitumia jina la Yesu, lakini hakuna kinachotokea. Lakini kuna wahubiri wengine wakilitumia jina la Yesu, kuna vitu vinatokea. Sasa mimi nilikuwa najaribu kujifunza kwa nini wewe amesema katika jina la Yesu pepo wamekimbia wameenda. Huyu amesema katika jina la Yesu pepo hawajaenda. Wote wamesema jina hilo hilo kwa maneno hayo hayo. Haleluya. Haleluya. Nifuate vizuri. Nataka kufundisha secret ambayo watu wengi hawafundishwi. Ukitembea na mimi mwaka 2024 ukaumaliza, utakuwa giant sana kiimani. Utakuwa unawasaidia watu wengi nasema. Kwa sababu gani? Mimi hapa nafundisha nyie kama chuo. Ukishika nayo kufundisha ukaanza kuyafanyia kazi, utakuwa unaona matokeo. Hatutaki kutumia jina la Yesu kama mkumbo. Hatutaki kutumia jina la Yesu kama kila mtu anavyotumia. Tunataka kutumia jina la Yesu tuone kile ambacho Bible imeandika kwamba iko nguvu ndani ya jina la Yesu, tuone nguvu kitokea. Sasa mimi nikawa naendelea nakuwa nawauliza walionitangulia. Unamuuliza huyu anakujibu hili, unamuuliza huyu anakujibu lile, unamuuliza huyu anakujibu lile, mwingine unaridhika, mwingine hapa hajanijibu inavyotakiwa. Mwingine hivyo hivyo, na wewe unaenda unasoma Bible, una hivyo. Na unapokuja kanisani unatakiwa uwe hivyo. Ukiokoka unatakiwa uwe mdadisi. Usiogope kumuuliza mchungaji swali lolote linalokutatiza kibibilia, linalokutatiza huko mitaani, mnakutana na watu. Imani ziko nyingi, sio? Hawa wanahubiri hivi, hawa wanahubiri hivi, kama tunapingana vile, sio? Lakini hiyo isikuchanganye. Wewe unachotakiwa kufanya, unatakiwa kujua ukweli. Usimpinge mtu wakati hujui ukweli. Huyu atakwambia hivi, lakini wewe hujui namna gani utampinga. Njoo hapa kanisani uliza. Kuna mtu anahubiri hivi, lakini wewe hatuoni kuhubiri hivyo. Tofauti yake ni nini? Yupi mkweli? Ukweli wote huwa tunarudi kwenye nini? Kwenye Bible. Sio kutumia akili zetu binafsi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nilipokuwa mimi najifunza, nakiri kwamba nilikuja kufahamu zaidi kuhusu jina la Yesu linavyofanya kazi kama miaka 10 baada ya kuokoka. Nilikuja kufahamu zaidi kwa kusoma sana mwenyewe.
Angalia huku na huku, kitabu hiki na kile, kitabu hiki na kile. Na wahubiri wale ninaowaona wakilitumia lile jina la Yesu linatoa matokeo. Nilikuwa napenda kununua vitabu vyao na kusoma. Baadaye nikaja kuelewa jina la Yesu lina uzito wa kiwango gani. Na jina la Yesu linafanya kazi na mtu tu anayeelewa nguvu yake. Halifanyi kazi na mtu tu mradi amesikia jina la Yesu basi anasema tu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Halifanyi kazi hivyo. Kwa nini? Jina la Yesu ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo jina la Yesu halitumikishwi na mtu yoyote. Halitumikishwi na mtu yoyote anayetaka kulitumia. Na unaweza ukaona wale walio na uzoefu wameenda sana kwa waganga kienyeji kabla hawajaokolewa. Unaweza ukaona waganga wanazungumza sana habari ya Mungu, kwamba na mimi Mungu ndo ananitumia, namuomba Mungu. Wengine wanakutaka kabisa wanakuwa na Biblia kwa ajili ya kuwarubuni wa Kristo. Sasa mimi ni Mungu namuomba na Mungu, lakini huwakuti wakisema ni Yesu ananitumia. Kwa nini? Kwa sababu miungu ni mingi. Kwa mtu akisema Mungu haitoshi kwamba ndio Mungu amuumba mbingu na nchi. Ndio maana Mungu akajitambulisha sasa kwamba Mungu mimi wa kweli mnatakiwa mnifahamu katika mwana wangu. Na huyo katika mwana wangu huyu mnatakiwa kunifahamu katika jina ambalo nimempatia. Jina hilo ni Yesu. Kwa hiyo kinachoseparate kati ya miungu mingine na Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni hili jina la Yesu. Kwa unaona kila dini, madhehebu yote, kwa Wahindu, Waislamu, Wabudha, Wapagani, unasikia mdomoni mwao alikauki neno Mungu. Na ndio maana Mungu alipokuwa kwenye Torati ya Musa anasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu mwenyewe anatambua iko miungu mingi. Hata shetani mwenyewe anaitwa Mungu wa dunia hii. So Mungu ilikuwa inampa shida kule kwenye Agano la Kale alipojitambulisha kwamba mimi ni Mungu. Unaona kwamba watu walishindwa kutofautisha Mungu muumba mbingu nchi na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaona Musa anamuuliza, naenda kwa Farao, nitamwambia Mungu gani aliyenituma? Unaitwa nani? Mungu akamwambia, ukamwambia hivi, mimi yule Mungu ambaye mimi niko, ambaye niko, nimekutuma wewe. Sasa si ni confusion tu hiyo. Sasa Farao naye anaambiwa amenituma Mungu niko ambaye yuko. Unajua ni kwa maana yake nini? Kwamba Mungu aliyekuweko ambaye yupo ndiye amenituma. Anaitwa nani? Kwa hiyo ikawa shida. Sasa ukiangalia Farao naye alikuwa na miungu yake anaiabudu na watu wengine pia. Kwa hiyo unaona kwenye Agano la Kale kuna mambo mengi ambayo yana shida, kwa sababu wote walisema Mungu, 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 Mungu. Lakini tunakuja kugundua huyu hakuwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu ni Mungu kwa tabia ya Mungu ambayo Mungu amejidhihirisha katika mwana wake. Biblia inasema hivi katika Waebrania 1 mstari wa kwanza inasema, Mungu aliyesema na baba zetu kupitia manabii na kwa njia nyingi na kwa namna nyingi zamani za siku hizi amejifunua katika mwana wake, aliye sura yake, aliye utukufu wake, yule ambaye vitu vyote vilifanyika kwa huyo, kajifunua kwa huyo ambaye ni Yesu Kristo. Kwamba vile Yesu Kristo anavyotufundisha na alivyotuonyesha ndivyo vinavyomtambulisha Mungu muumba mbingu na nchi. Nje ya tabia hizo alizotambulisha Yesu ni miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza kawepo mchungaji anamhubiri Mungu mwingine, ila wewe unafikiri ni Mungu yule yule. Anaweza kawepo nabii anatabiri kupitia Mungu mwingine, lakini sio Mungu huyu. Maadamu tu ukiona mtu anakwepa sana jina la Yesu katika mahubiri yake, anakwepa jina la Yesu, anasema tu Mungu, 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 kaa mbali naye. Haijalishi ana kanisa watu wamejaa, watu wana heshima zao. Ukisikia tu yeye jina Yesu mdomoni mwake adimu, huyo kaa mbali naye, anamtumia Mungu mwingine. Kwa sababu jina la Yesu linapotajwa mara kwa mara, pale ambapo panahubiriwa Mungu mwingine, ile nguvu ya Mungu mwingine haiwezi kufanya kazi. Na kwa vile hana Yesu, hakuna kitu kitatokea. Naongea na mtu fulani. Naongea na mtu fulani. Bado sijaenda, mimi sijaanza somo, nakupa tangulizi hapa. Ukisikia mwimbaji yoyote anasema nyimbo za Injili, yeye nyimbo zake tu ni Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu, Mungu. Hatamki Yesu ndani yake. Hiyo haitwi Injili tena. Huyo mtu ana ajenda yake ya siri. Aidha katika uimbaji wake anaenda kuchukua nguvu kwa waganga wa kienyeji, kwa marufuku kutumia jina la Yesu. Aidha nia yake tu anataka auze kanda yake kwa watu mbalimbali wote wa dini zote, kwa sababu jina la Yesu ndio kikwazo. Unajua Islamic jina la Yesu ndio kikwazo, eh? Lakini ukisema Mungu hawana shida, mko pamoja. Lakini ukitamka jina la Yesu ndio kikwazo hicho. Biblia inasema ni jiwe la kujikwaza. Stumbling block. Yaani hiyo jina la Yesu tu ndio hilo watu wanajikwaza, wanachukizwa. Kwa nini? Kwa sababu linapindua mambo. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Mtu mmoja aseme haleluya. Unaweza ukaona mtu akahubiri ujumbe wake masaa mawili, alafu kule mwishoni na anasema kwa jina la Yesu. Angalia sana huyo mtu. Sawa? Mtu anaombea watu, unasikia tu kwa jina la Mungu. Angalia sana huyo mtu, ana shida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema hivi, ili mnifahamu mimi muumba mbingu na nchi, mumfahamu Yesu. Mkishamfahamu Yesu, haishii hapo. Huyu Yesu alipomfahamu, alipokuja katika mwili duniani, aliondoka. Alipoondoka akaacha jina. Sema jina. Sema jina. Sema jina. Hivi si mnajua Yesu kwamba alipaa, aliondoka? Si wote mnajua hilo? Si mnajua wote? Sasa alichokiacha duniani, aliacha jina. Hilo jina ndio alilotupatia sisi, ndio tunatamba nalo. Yaani ujeuri wangu wote kwa mashetani ni hilo jina. Haleluya. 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 Alafu hilo jina ni la ajabu sana. Hilo jina likijua kwamba wewe unaye Yesu, umeokoka, umemwamini Yesu. Lenyewe kuna wakati mwingine hata usipolitumia miujiza inafanyika. Kwa mfano, mimi naweza nyumbani nikaomba, alafu watu wako wengi namna hii, watu wako 1000 wote wanataka kuombewa. Sasa kila mimi kutamka sasa nitachoka, nina mwili sio? Alafu nikaanza kuweka mikono juu ya watu hivi kimya kimya, alafu watu miujiza inatokea. Inatokea ile miujiza kwa sababu ile jina Yesu linatambua mimi niko na Yesu, alafu linafanya kazi kwanza kwa njia ya Roho, alafu ndivyo nalitamka kwa nje. Kwa hiyo wale watu ambao kwa Roho halifanyi kazi ndio wale wanaolitamka kwa nje nako halifanyi kazi. Lakini wale ambao rohoni una urafiki, una undugu na jina hilo, hata ukiweka mkono tu ya mgonjwa hivi anapona. Lakini yule ambaye ndani kule Hakuna Yesu. Hata akisema katika jina la Yesu mara 1000, pepo wanamwangalia. Nimekwambia hivi, ukiona mtu hatumii jina la Yesu, anasema tu labda kwa jina la Mungu, au kila siku anapoombea wagonjwa ni kimya tu, kuwa na question mark naye. Lakini nasema kila mara ikiwa hivi, kila mara. Lakini kuna wakati ambapo mtu anaweza kafanya hivyo, lakini kesho unaona na flow na jina la Yesu, hakuna shida. Sawa? Ila inapokuwa tabia, huyu mtu katika huduma yake, kuna mmoja aliulizwa, wewe mbona unaombeaga watu tu unasema Mungu Baba bariki mtu huyu, hatukusikii ukisema kwa jina la Yesu mara zote unapofanya hivi. Akasemaje? Akasema mimi kiwango changu cha upako kiko juu sana, kwa hiyo sihitaji kutumia hilo jina. Imagine. Yaani Mungu aliyetuumba sisi, aliyeleta wokovu, akatuambia hili jina ndilo linalopaswa kuokoa wanadamu, hili jina ndilo linalotumika kufanya miujiza yote. Alafu eti kuna mtu chini duniani anasema eti mimi upako wangu uko juu sana, kwa hiyo sihitaji kutumia jina hili. Ana mashetani yule, anaenda kwa waganga wa kienyeji ndio anakochukua nguvu. Akisema jina hilo itaharibika ile dawa yake. Kwa hiyo msiwe wepesi sana kukimbilia mikusanyiko tu mikubwa bila kuchunguza mtumishi anatumia nini. Mtu akiwa na mkusanyiko mkubwa sana, angalia mahubiri anayohubiri ni ya kweli, yanaambatana na jina la Yesu, ndio uingie hapo. Haleluya. Mtu ambaye naye ana kusanyiko dogo kama la kwangu hivi, kama hatumii jina la Yesu, kimbia. Ana vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mnanielewa ninachoongea. Okay. Ukienda kwa mganga wa kienyeji ukisema habari ya Mungu, Mungu hana shida. Tamka Yesu, mtakorofishana. Sasa turudi kwenye andiko letu. Linasemaje?
Mstari wa 12. Matendo 14 mstari wa 12.
Matendo 4.
Matendo 4 mstari wa 12.
Aha.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
maana hapana jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Inatosha. Haleluya. Haleluya. Twende, hebu twende pale Yohana. Twende Yohana 3:3 kuanzia 16, 17. Kuna kitu tunakiona pale. Huu mstari ndio unaoimbwa na sisi wainjilisti wengi. Maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali kila mwaminie awe na nini? Na uzima wa milele. Sawa? Sasa nataka mstari unaofuata. Unasemaje?
kuanzia 17,
17. Unasemaje?
maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Naitaka hiyo. Hiyo kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu ni mstari ngapi? 17, 18.
18. Ndio.
Kurudia huo mstari. Hebu sikilize vizuri huo mstari.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Nataka sasa kwenda deep kwenye jina hili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Okay. Kwanza tumesoma Matendo ya Mitume 4:12 nasema hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu Liwezalo kuokoa, isipokuwa ni jina la Yesu pekee ndilo ambalo liko na mamlaka, liko na nguvu ya kuokoa. Sasa hili jina la Yesu lina rafiki yake mmoja hivi. Hebu soma Luka ngapi? Luka 1 mstari wa 3, wa 13. Mstari wa 31. Pale kuna story ya kuzaliwa kwa Yesu. Sawa eh? Pale kuna story ya kuzaliwa kwa Yesu. Hata usiposoma ngoja mimi nikalili. Pale kuna story ya kuzaliwa kwa Yesu. Malaika Gabrieli akamwambia Mariamu, utamzaa mtoto, jina lake ataitwa Yesu. Ukisoma Mathayo inasemaje? Utamzaa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Yesu, maana huyo ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya. Sasa jina hili la Yesu thamani yake sio Yesu. Jina la Yesu thamani yake, nifuate vizuri hapo. Jina la Yesu thamani yake ni pale lilipoongezwa Kristo. Sema Kristo. Kristo. Christ. Kristo. Sawa? Sisi tunaitwa wa Kristo, hatuitwi wa Yesu eti. Watu wengine hawaelewi kwa nini tunaitwa wa Kristo. Kwa nini tusiitwe wa Yesu? Maana tunamwamini Yesu. Jina la Yesu, Yesu alipokuwa amezaliwa akawa mtu wa kawaida, binadamu wa kawaida, akakuwa kama mtoto wengine, kama watoto wengine tu. Hatusomi popote, japo katika stori zingine nje ya Biblia wanaongea vitu vingi kwamba alipokuwa mtoto alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anafanya nini na nini, ila kwenye Biblia hatusomi popote. Tunasoma kwamba Yesu alipofikisha miaka 30 akaenda kubatizwa na Yohana, si ndio? Alipobatizwa na Yohana, Roho Mtakatifu akaja juu yake kwa mfano wa hua, kwa mfano wa njiwa. Hapo ndipo Roho akamuongoza, na kabla ya kumuongoza wakasikia sauti kutoka mbinguni. Watu waliokuwepo pale mtoni, kusanyiko lote walikuwa pale mtoni, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na Biblia inasema Roho akamuongoza nyikani. Yesu akaenda nyikani kuomba, akafunga huko siku 40. Alipotoka nyikani, muujiza wake wa kwanza Yesu aliofanya ni kubadili maji kwenye harusi ya Kana, kubadili maji kwa divai. Ndio muujiza wake wa kwanza Yesu kufanya. Na tunaona kwamba alifanya huo muujiza baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema akachukuliwa na nguvu, akachukuliwa na Roho Mtakatifu kwenda wapi? Mlimani kuomba. Akaomba siku 40. Kabla ya hapo hakuweza kuomba maombi hayo kwa sababu hakuwa na huyo Roho Mtakatifu. Sasa nitakuja niongee siku nyingine habari ya Yesu kama Yesu kuja duniani, Yesu mwanadamu. Alafu tutaona vizuri zaidi kwenye eneo hilo. Lakini twende kwenye jina hapa. Sasa hili jina lilianza kufanya kazi pale ambapo kulitokea kitu kinaitwa pakwa mafuta. Pakwa mafuta, kwamba Yesu akapakwa mafuta na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma. Kwa hiyo mpakwa mafuta anaitwa Masihi. Kwa ukisikia kwa lugha ya kiasili, nadhani Kiebrania aidha Kigiriki, wanatumia hilo neno Masihi. Wazungu walilichukua hivyo hivyo, waliita Mesia. Sisi Wao wazungu wanaichukua Mesia alafu wanaichukua hilo neno tena kwenye Biblia za tafsiri mpya wanaitumia neno Christ. Sisi tukalichukua hivyo hivyo kwa wazungu tukaita Kristo. Lakini Kristo sio Kiswahili. Kiswahili maana yake mpakwa mafuta. Haleluya. Kwa wewe unapoitwa Mkristo maana yake unaitwa mpakwa mafuta, Masihi wa Mungu. Unaweza kuona wewe ulivyo very special, eh? Yaani ile cheo alipewaga Yesu kuwa mwana wa Mungu eti ndio umepewa wewe. Alafu wewe unajiona wa kawaida eti, eh? Yaani vile Yesu alivyokuwa anaheshimiwa na Baba, Masihi wangu, huyu ndio mwanangu mpendwa napendezwa naye. Msikilizeni yeye. Baada ya Yesu kuondoka eti kile cheo amewapa waaminio. Anasema hivi, mimi yani hapa. Sawa? Malaika wanajua kwamba mimi ni mwanae mpendwa wa Mungu. Anapendezwa na mimi. Na mapepo pia wanajua kwamba huyu hapa ni mpakwa mafuta wa Mungu. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Sasa ili jina la Yesu, Yesu plus Christ. Yesu jumlisha mafuta. Hapa siongelei mafuta ya kwenye chupa, eh? Naongelea mafuta ya roho. Sawa? Mafuta ya kwenye chupa haya tunapaka tunapoombea ni mafuta ya ni mfano, ni kivuli, lakini yako mafuta yenyewe ya roho ambayo hayaonekani kwa macho haya. Haleluya. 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 Sasa Yesu, Mungu akampaka mafuta kwamba sasa saizi nenda kuhubiri Injili. Alipoanza kuhubiri Injili hakwenda tupu, alienda amepakwa mafuta tayari kuwa na mamlaka ya kufanya mambo ya kiroho kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Yesu alipokuwa duniani na jina hilo, na yeye kwa kuwa alikuwa amepakwa mafuta, hilo jina lilikuwa halifanyi kazi kwa watu wengine, lilikuwa linafanya kazi kwake mwenyewe, sababu yeye peke yake ndiye alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya injili ya wakati huo, akiandaa kanisa litakalokuja. Na mitume alipokuwa anawafundisha wale wanafunzi wake, tunasoma kuna wakati alipokuwa anawafundisha, anataka kuwafundisha kwa vitendo, anataka anawatuma sehemu, nenda mkaombee wagonjwa. Biblia inasema akawapulizia pumzi, akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Ndipo wakaenda. Tunaita nini? Kiingereza wanaita impartation. Yaani unashikizishwa upako wa mtu mwingine, unaenda kuutumia. Yaani hivi, mtoto mdogo hapa naweza mimi nikamkumbatia hapa nikamwombea kwa ajili ya uponyaji. Huyo mtoto akaanza kuwawekea mikono wagonjwa, wagonjwa wanapona. Alafu hiyo ikiisha imeisha. Sio kwamba ataendelea hivyo miaka inavyoendelea. Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliwaambukiza, kwa Kiswahili rahisi, aliwaambukiza upako wake ule. Alipowaambukiza ndo akasema nendeni, kafukuzeni pepo, kafanyeni hivi, kafanyeni hivi. Walienda wakafanya hivyo, wakafanya hivyo. Lakini wao wale watu walikuwa bado hawajakabidhiwa hilo jina Yesu, kwa sababu walikuwa bado hawajaokoka. Sababu wokovu ulikuja baada ya Yesu kufa na kufufuka. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna wokovu. Ila Yesu alikuwa na wanafunzi wake akiwafundisha namna watakavyofanya kazi baadaye atakapoondoka. Naongea na mtu fulani hapo? Naongea na mtu fulani hapo? Ndio maana ukisoma katika Yohana unakutana Yesu anaomba maombi, Yohana 17 pale anaomba maombi, anapoondoka anasema, Baba, sikumpoteza mtu hata mmoja isipokuwa yule mwana wa upotevu. Kwa jina lako ulilonipatia naliwalinda hao. Na hivyo mimi naondoka. Kwa jina lako hilo hilo uwalinde hawa. You see?
So Yesu haondoki na hilo jina, kwa sababu hilo jina linatakiwa litumike duniani, haliendi kutumika mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuna kitu chochote linahitajika kufanya. Naongea na mtu fulani hapa? Naongea na mtu fulani hapa? Naongea na mtu fulani hapa? Hallelujah. Okay. Nafikiri naenda taratibu, mnanielewa vizuri. Sasa hili jina Yesu anasema, Baba, jina lako ulilonipatia. Yesu hakusema jina langu. Jina lako ulilonipatia. Kwa nini? Yesu alipokuja katika mwili alitakiwa uwezesho wa kiroho kutoka kwa Baba. Na Yesu alipokuwa anaondoka aliacha watu aliowafundisha, watu tunaita mitume, sio? Aliacha watu aliowafundisha kazi yake, alafu akawaombea, alafu akawaachia jina. Hili jina ambalo linapita majina yote. Lakini twende tuone siri moja hapa katika Wafilipi. Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Hebu tuone siri moja hapa. Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 9. Kwa hiyo tena sikilizeni. Nianze mstari wa 5, tutakwenda mpaka 11. Sikiliza kwa makini. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. You see? Unaweza kuona hapo? Hapo haishii kwa jina la Yesu, anaishia kwa jina la Yesu Kristo. Sawa? Sasa hapa inaonyesha Yesu kabla ya mauti, kabla ya kufa, kabla ya mauti, Mungu Baba alikuwa hajamkirimia hilo jina la Yesu Kristo kuwa lenye mamlaka katika kila kitu ambalo atakwenda kuliachia kanisa litembee nalo. Kwamba Yesu alinyenyekea hadi mauti. Na unaona Yesu alipokuwa amefufuka akawaambiaje? Akawaambia, tazama nimepewa mamlaka yote juu mbinguni, duniani, hata kuzimu. Mimi nina mamlaka yote. Kwa hivyo kwa vile nina mamlaka yote, haya mamlaka ninawapatia ninyi mnaoamini. Kwani kwa sababu gani? Kwa sababu Duniani mkiwafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hamwezi kwenda duniani mkafanya kazi yangu mimi bila huu upako. Hili jina ninalowapatia tayari lina upako, ndio maana inaitwa Yesu Kristo, Yesu Masihi. Hili jina liko combine na majina mawili, la kwanza Yesu, la pili Kristo. Likiwa combine, ukifanyia combination linazaa uungu wote. Sema uungu wote. Sema uungu wote uko ndani ya jina hilo. Mamlaka yote ya Mungu. Naongea na watu hapa, nataka mrudie hiyo. Mamlaka yote ya Mungu iko ndani ya jina hilo. Uungu wote uko ndani ya jina hilo.
Wote ndani ya jina, kila kitu, kila jina linalotajwa chini ya jua hata mbinguni, yote yako chini ya jina hilo.
Kila kitu, kila jina linalotajwa chini ya jua hata mbinguni, yote yako chini ya jina hilo. Right? You can see. Hilo. Yaani hilo jina, eti hakuna jina mbinguni. Yaani kule kwa Baba kule hakuna jina la malaika yoyote. Si jina lolote ambalo Mungu alijidhihirisha Agano la Kale. Alijidhihirisha kama Mungu Yehova. Niko ambaye niko. Wengine wakampa sifa waliposhinda ushindi, walipotafuta amani wakapata amani, Jehova Rafa, Jehova Shama, Jehova Jireh. Hayo ni majina ambayo watu walikuwa wanampatia Mungu. Lakini hata leo tunayatumia kuomba. Tunadhani ni Mungu alisema. Hilo nalo nitafundisha siku nyingine. Tunadhani ukisema Jehova Jireh ni kama Mungu ndiye aliyesemaga mimi naitwa Jehova Jireh. Hakuna. Ni Ibrahimu ndiye alisema hivi. Maana yake nini? Mungu atajipatia. Kwa hiyo ni madhabahu. Ilikuwa jina la madhabahu iliyojengwa. Kwa hiyo kila nabii aliposema kitu alisema kulingana, kumsifu Mungu kulingana na kilichotokea. Walipokuwa wanapigana vita wakashinda, wakasema huyu Mungu ni ngao yangu. Sasa ni yeye mtu alisema hivi, huyu Mungu ni ngao yangu. Huyu Mungu ni amani yangu. Baada ya kupokea kitu fulani kutoka kwa Mungu. Huyu sasa zile hivyo ndizo nitaongea siku nyingine. Hayo sio majina ya Mungu. Wanasema haya majina ya Mungu yako mengi. Anaitwa Jehova Shama, Jehova Rafa, Jehova Nisi. Ni vile tu inaongelewa kwenye lugha ya nyingine. Kama hivyo Waarabu wanapoongea Kiislamu, unakuta anaongea neno la Kiarabu, neno la kawaida kabisa. Lakini kwa sababu amesema basi inaonekana kama kitu cha ajabu sana. Si ndio? Kwa hiyo mtu akisema Jehova Rafa ni kama yani ameongea jambo kuu zito sana. Sasa kweli Mungu ameomba mtumishi. Kama amesema Mungu wa amani. Ila akisema Mungu wa amani sasa bado. Ila sema Jehova Rafa. Haleluya. Ni utumwa wa fikra. Sasa hili jina Yesu Kristo ndio ukisema Yesu Kristo, yani umesema sifa za Mungu zote. Yaani umesema Mungu ana nguvu, Mungu mponyaji, Mungu muumbaji, Mungu nani, Mungu nani, vyovyote vile unavyojua. Ukisema Yesu Kristo, kila kitu kiko hapo. Haleluya. Haleluya. Ukisema nakubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, watu wanafikiri sasa ndio ameomba maombi makubwa. Yote hayo yako kwenye jina moja tu, Yesu Kristo. Ukisema Yesu Kristo, umesema Mungu Baba, umesema Mungu Roho, umesema Mwana. Wote wako hapo. Ndio maana unaweza kusikia watu wanasema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wanasahau kwamba damu ya Yesu iko ndani ya jina hilo hapo ndani. Haleluya. Naongea na mtu fulani hapa. Ukiona mtu anaweza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, yani hajui jina la Yesu lina kazi gani. Hajui uzito wake, hajui. Kwa nataka ongezee pati pale. Ni sawa nikisema kwa jina la Yesu na kwa Roho Mtakatifu. Yaani unaongea kitu kile kile. Mbinguni wanajua huyu mtoto mchanga hajui. Hapo sema tunaonyesha jamani, eti ni kitu kwa kawaida. Hapana jina jingine lipasa tunalopaswa kuokolewa nalo. Haya, okay fine.
Tumekuja hapa, Wafilipi anasema hakuna jina juu mbinguni, duniani, yani hata kuzimu, hakuna jina ambalo liko juu ya hilo. Kila goti litapigwa katika jina hilo. Okay, fine. Huyu kwa nini alisema hivi? Alirudi pale Yohana pale 3:18, sio? Amesema kwa nini watu watahukumiwa? Unajua watu watahukumiwa sio kwa sababu walikuwa wazinzi, sio kwa sababu walikuwa majambazi, sio kwa sababu walikuwa wanapiga watu, sio kwa sababu walikuwa sijui watu watahukumiwa kwa sababu hawakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Watu kwa sababu wamekataa Kristo. Wamemkataa kwa sababu watu wakishamkubali Kristo, hivyo vitu vyote nilikuwa navitaja vinaondoka. Kwa sababu hivyo hilo jina ndio, kama ulikuwa jambazi, ujambazi unapiga goti mbele ya jina la Yesu. Kama ulikuwa mwizi hivyo. Kama ulikuwa mlevi hivyo. Ukishaingia upande wa pili, ukilikiri jina la Kristo Yesu, ukishalikiri hilo, ukamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hivi vitu vingine hivyo vyote vinavyoitwa uchafu kinaanza kukatika kimoja baada ya kingine. Kwa nini? Kwa sababu hakiwezi kuwa juu ya jina hilo. Naongea na mtu Mungu?
Amen.
Au hamnielewi bado? Paulo mtume alikuwa muuaji na alikuwa anaua mitume. Alikuwa mmoja wapo waliomuua mtume Stefano. Lakini pale alipolikiri jina hili, uuaji wote ukaondoka, ukorofi wote ukaondoka, akawa mtu mzuri anayehubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Hivi hamjui tu? Yaani shetani hivi ananinyoshea kidole. Sasa mbona anawaambia siri kubwa hii hawa watu? Alafu watu hao wanashangaa. Yaani kuzimu. Hii secret ukielewa vizuri ndio inayoyumbisha kuzimu. Hakuna nguvu. Ni paralyzed. Shetani alikwisha kuharibiwa. Hili jina likitamkwa vizuri na mtu ambaye yuko partner na Ukristo, shetani ni dhaifu.
Amen.
Ni dhaifu.
Amina.
Lakini shetani anakuwa na nguvu kwa watu kwa sababu watu wenyewe wanasema tu Yesu Yesu mdomoni, moyoni hawana. Haleluya. Siku moja nikawa nawafundisha wanafunzi wangu. Wakati mwingine watu wanatishiwa, ukisema pepo wanaweza kukuvaa wakana kuingia. Nikamwambia sasa fine. Hamuelewi kitu kinachofanyika. Pepo wanaangalia ndani ya mtu kuna nini. Hawaangalii tu anachosema. Ndio maana mtu anaposema kwa jina la Yesu toka, wanamwangalia. Kwa sababu wanaangalia kule, wanakuona wewe Kelvin eti? Ehe. Sasa pepo unapowaamuru wanatakiwa wasikuone Kelvin. Unanielewa? Wanamuona nani? Yesu. Kwa sababu pepo walikuwa hawakatai kutoka kwa Yesu, na alikuwa wanamjua vizuri. Kwa wewe ukienda kwa adresi ya Yesu, wanakuangalia, wakiona bado unasomeka Kevin, hawatoki. Ila wakiangalia wanaona majina yanabadilika badilika, mara niko ambaye niko, mara Yakobo, mara nini. Unajua tunawachanganyaga pepo, anaanza kushangaa, mara anaona simba, ghafla tena ameona moto, mara ameona. Nikawa naongea na binti mmoja, anasema ulipokuwa unakuja hivi, nikakuta mimi kichwa changu kimeanza kupanda, kinatanuka, kinarudi. Mara naona kama unakuja tena kama moto, alafu tena mara umekuja kama sijui mnyama gani. Mara ndio tunapomchanganya. Kwa hiyo ni usionage hivi mapepo na pia yani anaona vitu vya ajabu ajabu. Ndivyo hata malaika wanavyomwangalia Mungu, hawajai kumuona usoni. Ndio maana wanasema holy, holy. Unasikia Biblia inasema malaika tu anainama anasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hawana neno lingine la kuongeza, wao tu ni mtakatifu. Mtakatifu. Unajua maana mtakatifu? Maana ni mtu ambaye yuko very special. Yaani yuko vile ambavyo yuko, hafananishwi. Kwa hiyo ni kwa sababu sasa wanakuta kimepita kivuli fulani kama moto umepita, mtakatifu, mtakatifu. Ghafla tena umepita kama maji meupe, mtakatifu, Hawezi kumention chochote.
Mtakatifu.
Maana yeye ni mtakatifu. Maana Wazambia wanaita nini? Lesa huyu aibera. Yaani Mungu ambaye yuko kivyake vyake, ambaye yani halinganishwi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa maana hii mnaambiwa kwamba mtu asema mtakatifu ni kwa sababu ameacha kuzini, ameacha kuiba. Hiyo sio utakatifu unaozungumzwa pale. Utakatifu ni watu mliotengwa. Kwa Wakristo ni watu waliotengwa na Mungu kuwa familia yake. Ndio maana unaitwa mtakatifu. Hauitwi mtakatifu kwa sababu umeacha pombe, umeacha kile, umeacha kile. Huwezi kuwa mtakatifu kwa namna hiyo wewe. Umeacha pombe, umemtukana mtu jana. Umeacha, unaitwa mtakatifu kwa sababu umemvaa Kristo. Haleluya.
Amina.
Umemvaa mtakatifu. Ndio maana malaika sisi wanatuabudu. Au hujui hiyo? Biblia inasema malaika wao kazi yao ni kutumika. Ni wale waliotumwa kwa watu wale waliorithi wokovu. Ndio kazi yao. Tunawapa assign ya kufanya. Uko higher level. Wewe ufanani na malaika bwana. Wewe umeumbwa kipekee.
Amina.
Mtu mmoja asema haleluya.
Amen.
Mtu mmoja haleluya.
Amina.
Sasa nikamwambia ngoja niwaonyeshe mfano. Na mama mmoja alikuwa na mapepo, nikayawasha. Yakaanza fujo. Hatutaki. Twende wapi? Hey! Nikamwambia sasa ngoja niwaonyeshe mfano. Wewe mnaelewa, pepo wanaogopa karakta ya mtu. Kwamba yuko na Yesu. Kwa sababu jina la Yesu ni karakta ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nikamwambia, nikamleteni hapa, nikamkumbatia kabisa hivi. Nikamwambia nyie pepo, huyu mama hawapendi, hawataki. Na nyie sasa mna hofu sasa kwamba mkitoka kwa huyu mnaenda wapi? Sasa mimi ninawapenda, ingieni kwangu mimi, mwacheni huyu. Unajua walichosema? Oh, unatudanganya sisi, unatudanganya. Wala kufuatia wewe, umekufa wewe. Wala kufuatia unatudanganya sisi. Imagine. Sasa kwa nini wasiingie kwangu mimi kama nimesema ninawapenda? Natoa mfano siku zote, alikuwepo mzee mmoja mhubiri wa Injili alikuwa anaitwa Moses Kulola, marehemu sasa. Yeye mapepo alikuwa hawahitaji adui zangu hata siku moja. Yeye akiwa mkutanoni alikuwa anasema, yo, nataka viziwi waanze kusikia, vipofu waanze kuona. Kabla ya kufanya hivyo, kuna rafiki zangu hapa, kwanza tuwafagie. Rafiki zangu wapo hapa. Unasikia tupo, tupo. Yanaanza kupagawa yenyewe huko. Hajasema mapepo mpo. Alisema, anasema rafiki zangu najua wapo hapa. Lakini wao ile neno rafiki kule linasomeka adui zangu wapo. Ndio maana ya kusema wabarikini wanaowaudhi na kuwalani. Anasema kufanya hivyo ni kuwapalia makaa kichwani pao. Maana yake ni nini? Mimi nikikubariki wakati unaniudhi, haiji baraka. Kule neno linageuka inakuwa laana. Anayebarikiwa anayestahili kubarikiwa. Naongea na mtu fulani hapa. Mtu mmoja aseme haleluya. Hebu jinyoshe, simama kidogo, jinyoshe wakati naingiza point hii nzito sana. Hii nzito sana. Sio kazimia. Simama, jinyoshe. Jinyoshe. Sio uko mbele za baba yako, una hofu gani? Jinyoshe. Okay, kaa. Kwa hiyo nikawa nawaelekeza kwamba pepo wanapokuonea, wanakuonea kwa sababu wanajua wewe mwenyewe hujijui kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe mwenyewe mawazo yako unawaza tu kushindwa shindwa, unawaza tu matatizo, unawaza tu hivi mimi naweza kweli kuishi hivi, Mungu anaweza kaa ndani yangu mimi? Ndio wanawataka mapepo hao. Lakini ukishika moja, Mungu ni baba yangu. Mungu ni baba yangu. Ukishika hilo tu, yaani vyovyote iwavyo, yani hali yoyote iwavyo, Mungu ni baba yangu. Pepo hawaingii kwako. Watakuwa wanapigana wakiwa nje, sio ndani yako. Na wewe kuwadhibiti ni rahisi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hili jina la Yesu Kristo linafanya kazi na mtu Yule tu amekuwa rafiki yake kutoka rohoni. Ndio maana watu wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mpaka jasho zinawatoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna kitu kinatoka. Wanakohoa, wanakohoa, hakuna. Sawa? Kwa mimi nikawa na hawa, huyu amesema tu kwa jina la Yesu, pepo. Huyu mzee amepita tu, hajasema lolote, yameenda. Sinataka kiwango kama hiki hapa. Huyu mzee ameelewa huyu. Anafanyaje mpaka inakuwa hivi? Ndio watoto nawataka hapa. Wana udadisi.
Amina.
Mimi Jumapili leo naletea ushuhuda tu hapa. Pastor, kuna mtu huyu nimeleta hapa. Alikuwa kule anaumwa, nimepiga pawa amepona. Kwa hiyo ametenda kanisani. Huyu alikuwa mtoto ana mapepo, nipiga pawa pepo akaenda, nimemleta huyo hapa. Ndio nitafurahi sana. Sana. Najua nina watu huko wanafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Hivi mnajua nyie kila mmoja akileta mmoja mmoja kila wiki hapa ni padogo sana. Yeah, mkiona mimi nimeokoka inanitosha mimi, na enjoy mimi. Yaani moyo wako tu ni hivyo. Hiyo ni mbaya sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja aone ana wajibu wa kuleta mtu. Na hapa sisi wanaume tumewazidi wanawake. Wanawake wanaonekana wavivu. Mimi najua makanisa mengi yanayoanza wanakuwa wengi wanawake kuliko ndio ile experience yangu. Lakini kanisa liko very special. Wanaume ndio tuko wengi. Tunaomba kwa kiume. Haleluya. Ndio. Sijui kama mmewahi kuona wapi. Mimi sijaiona. Wanakuja. Tuonyeshe sasa. Tuonyeshe. Yeah. Na mimi nawaamini. Sasa hili jina kwanza ili lifanye kazi, nimekwambia nini? Huo umeokoka. Ukishaokoka ujijue, yaani ujue wokovu ni nini, wewe ni nani. Ukishajua wewe ni familia ya Mungu, ukaelewa kabisa, ukaamini hivyo, sawa? Ndio hilo jina wewe umepewa. Yesu si alipewa? Si Yesu alipewa?
Amen.
Naye ametupatia sisi, hajaondoka nalo.
Amen.
Hajaondoka nalo.
Amen.
Ndio, hajaondoka nalo.
Amen.
Maana kule juu halina kazi, lina kazi hapa.
Amen.
Ndio. Ndio. Tuone Yohana 16:23. 14, 16:23 alafu 14:14. The same chapter.
Yohana 16:23.
14, 16, 16:23. Alafu 14:14.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Ndio.
Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Umesikia hiyo? Irudie tena Tony.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Okay. Haya, 14, 14 inasoma. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hivi hapa tutasoma labda hata maandiko 7. Hakuna sehemu ambapo alisema mkiniomba kwa damu yangu, mkiniomba kwa maji yangu. Wengine wanasema kuna maji ya ubavu wa Yesu, sijui. Mkiniomba kwa roho wangu. Hakusema mkiniomba kwa Baba. Yaani yeye anasema jina hili ndio lenye mamlaka ya kupitisha vitu vya kiroho kwetu. Sawa?
Amen.
Kama tungekuwa kwenye mambo ya dunia, ile ndo passport ya kutoka boda moja kwenda boda nyingine. Yaani ile ndio inapitisha kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa kawaida, kutoka ulimwengu wa kawaida kwenda ulimwengu wa roho. Jina la Yesu Kristo. Sawa? Liko pale.
Hakuna. Kama migration wamewekwa airport, wale walioko airport ndio wale wale wanaofanya kazi boda za nchi kavu, si Tunduma, si Kyela, si Namanga kule. Immigration ni wale wale. Kazi yao kubwa ni kuwapitisha watu wanaotoka nje ya nchi kuingia nchini, wanaku verify vile vibali vyao kwa muhuri wao, na ndio hao wanapitisha pia watu wanaotoka kwenye nchi kwenda nchi nyingine, wanagonga muhuri wao. Sasa bila ule muhuri, ukipita njia nyingine ukaingia, wakikukamata tayari wewe ni mtuhumiwa. Sasa katika ulimwengu wa roho ndio Yesu akasemaje? Akasema mimi ndio njia ya, anasema mimi ndio mlango wa kondoo. Mtu hawezi kuingia hapa bila kupitia kwa mimi. Atakayepita dirishani ni mwivi na mnyang'anyi. Dirishani ni wapi? Ndio hao wanasema tunamwabudu Mungu kwa kupitia Muhammad, tunamwabudu Mungu kwa kupitia Musa, tunamwabudu Mungu kwa kupitia sijui nini, tunamwabudu Mungu kupitia hiki. Jamani, tunaabudu Mungu mmoja jamani, ila njia ni nyingi. Yaani tunapitia huyu, sisi tumepitia huku, nyie mnapitia kwa Yesu, sisi tunapitia huku. Hakuna kitu kama hicho. Njia ni moja, mlango ni mmoja, naye ni Yesu. Hakuna njia mbadala. Ukikosea ukapita njia nyingine, wewe ni mwizi na hana uingii.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi, vinginevyo hawezi. Kwa huwezi kusema mimi namwabudu Mungu tu kwa njia yoyote unayotaka wewe, alafu ukasema tunaabudu Mungu mmoja. No. Kinachotofautisha Mungu wetu na Mungu wao ni Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hamna ushirika hapo. Hamna kudanganya yote, ndugu yangu, mimi Muislamu, wewe Mkristo, tunaabudu Mungu mmoja tu, ni njia tumepitia tofauti tofauti. Usijidanganye. Takulisha matunguli. Kama vile huwezi kusikia kule msikitini wakisema Yesu. Kwa nini? Sio njia yao. Kwa hiyo wana Mungu wao. Siwakatalie, wana Mungu wao. Na wewe una Mungu wako. Mungu wako wewe unapitia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ili jina la Yesu nataka twende tulitumie, tulione likifanya kazi katika maisha yetu.
Amen.
Na tuone ikiwasaidia wengine ambao wako nje. Kuna watu wanapigwa na shetani huko. Kuna watu wanateswa na mapepo. Kuna watu wanateswa na ulevi. Kuna watu wanateswa, wamechanjwa chale mwili mzima hawajaona matokeo. Wanateseka. Ila wakipita barabarani nafikiri wako na amani. Wanaact, wana pretend, hawalali kwenye vitanda vyao. Wanalala sakafuni, wanalia usiku na mchana. Lakini hawajui solution kwa sababu njia nyingi walizopitia hawakujifunza vizuri jina hili. Sisi tukiwapelekea, tukawafunza, tukawaonyesha na linavyofanya kazi. Hii kwa mara ya kwanza akajikuta mtu analala ndani, hamna kitu kinatokea. Wakati alikuwa akilala ndani anapigwa makofi. Sasa leo ameombewa tu, amelala ndani salama. Anakuta huyu mtu alikuwa kila akilala ndani kitanda kinageuka, kinaruka, kinageuka. Hey, saizi analala usingizi. Huyu mtu alikuwa ni mtu anasikia masauti mbalimbali, anapiga kelele usiku, hata ikija jioni kama inakuja saa 12, wewe unawaza kwamba nitaenda kupumzika nyumbani kalale. Mwenzako anaichukia giza kwamba linakuja, mimi naenda wapi? Wako watu wanateseka. Ni nani wa kuwakomboa? Ni sisi. Mungu ametuachia jina linalopita majina yote. Tukilitamka kwao hilo linawakomboa. Na kila goti linapigwa, kila goti, liwe goti la ukimwi, liwe goti la utasa, liwe goti la kansa, liwe jina lolote kwa majina yote unayoyajua. Ukisema kansa, kansa lile ni jina. Ukisema ukimwi ni jina. Ukisema sijui ulemavu ni jina. Yote hayo ni majina. Umaskini ni jina. Anasema kila jina linalotajwa chini ya nchi lazima lipige goti katika jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu linaweza kubadili jambo wakati wowote na dakika yoyote. Yaani hata leo inaweza ikabadili historia yako leo ambayo umetembea nayo miaka nenda rudi. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu ndani ya jina hilo.
Amina.
Tukisema katika jina la Yesu Kristo, mashetani wanatetemeka.
Amen.
Jina lenye nguvu, lenye uwezo. Tukisema magonjwa achia, yanatetemeka, yanaachia, kwa sababu ndani ya hilo jina iko nguvu ya uungu wote. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wote wako ndani ya hilo jina. Yeye ilimpendeza uungu wote ukae ndani ya jina hilo, na hilo jina likitamkwa kwa imani linafanya mabadiliko, linaweza kutajirisha, linaweza kukuinua, linaweza kukuponya, linaweza kubariki, linaweza kukufanya uishi katikati ya wachawi, alafu wachawi kudhuru, maana ni jina na yote.
Yes.
Haleluya.
Amina. Yes, Jesus.
Nasikia nguvu za Mungu. Hata yaani mngejua hii siri. Yaani hata wachawi wote mnawasikia Tanzania hii wakusanyike watengeneze dawa ya kukudhuru wewe, wewe uko peke yako pale katikati, hakuna anaweza kudhuru, hayupo. Ila wao watakwenda wengine vilema, wengine wana jicho moja, wengine ndio. Haleluya. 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 Usiwe na hofu mpendwa. Usiogope, mtu yote asikutishe. Maadamu unaingia mlango huu, mtu yote asikutishe. Mtu yote asikutishe. Sikuaminishi tu. Najua ninachokisema. Ninyi wote naomba kwa Mungu kila siku. Jina baada jina moja baada ya mwingine. Yaani usifikiri mimi nakuombea kabisa. Wewe maadamu tu umeregister kwamba hapa mimi ndo mshirika wa hapa, jina lako mimi nalitaja kila siku itwayo ya Mungu. Na kubariki, na kuombea upenye, na kuombea usiumwe, na kwa sababu afya yako wewe, uchumi wako unapopambazuka ndio kanisa na lenyewe linapambazuka. Ukiwa unaumwa uko hospitali utakuja kuabudu hapa? Ukiwa huna hela utatoa sadaka? Ukiwa sasa hivi vitu vyote mimi nakuombea, unapostawi najua na kanisa linafanya nini? Linastawi. Haleluya. Haleluya. Lakini na nyie mnapokuwa mnaomba msisahau kutaja jina la mchungaji wenu. Taje mchungaji, muombe kwa Mungu, kwa msaidie mtumishi wako. Mimi naomba, namwambia mke wangu njoo tuombe, tuombe kwa ajili ya kanisa, tuombe. Tunapoomba mashetani yanapotutazama sisi sivyo yanavyomtazama mmoja mmoja kati yetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatujiombei mambo yetu wenyewe. Tunaingilia ugomvi usio tuhusu. Wewe huko labda ni babu yako tu mligombana, ameamua kupiga vichomi, alafu mimi naingilia nakwambia vichomi ondoka. Yule hanioni vizuri. Kwanza anasema huyu kwanza mtoto wangu. Wewe kwa nini unaingilia? Mimi naingilia kibabe tu. Sasa wao wanajaribu nao kurudisha mashambulizi kwamba sisi tuharibikiwe, tukiharibikiwa sisi kanisa limeharibika. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake mnapoomba kumbuka kumwombea mchungaji wenu na familia yake. Haleluya. Kama mimi vile ninavyokumbuka kuwaombea ninyi. Biblia inasema tuombeane. Sawa? Hakuna mtu asiyehitaji maombi, hayupo. Kila mtu anahitaji maombi. Hata kama mambo yako shwari kiasi gani, unahitaji maombi. Jeshi mambo yanapokuwa shwari kabisa nchini hapa, ndipo wanapofanya mazoezi ya kufa mtu. Hawafanyagi mazoezi kipindi cha vita. Ndivyo ilivyo Mkristo, unapoona biashara inaenda, unapoona afya iko imetengamaa, kila kitu kinaenda, ndio usilale kusema eti ndio Umepata tayari nafasi ya kutumia silaha zako zote, sababu una afya tele, una uwezo wa kufunga na kuomba. Unaweza, kuna wakati utashindwa kufunga na kuomba, kwa sababu kuna wakati ambapo vita vinavyokuja unakuta umeshindwa kufunga na kuomba, lakini yale maombi ulikuwa unaomba wakati uko shwari yanaibuka, yanaanza kukutetea. Hayapotei. Hizi baraka ninazowatamkia hapa hazipotei, zina search kila siku mpaka zitimilize kile nimezituma zikafanya kitu gani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hamtasikia Mungu akisema na nyie kwamba saizi baraka, saizi ndio nimekuja nikuinue, nikubariki. Utasikia hiyo sauti. Utakuwa tu unaona mambo yako yakibadilika siku kwa siku, mdogo mdogo. Kuna wakati utaenda sehemu utasema, ukiangalia ulikotoka unasema hivi ni mimi, hivi nimepitaje pale, hivi ilikuweje? Utabaki kusema ni mkono wa Mungu tu. Haleluya. Huko mnakofanya biashara wasiwatishe wanaotumia matunguli. Nyie mna jina linalopita majina yote. Cha msingi mwe mnaomba. Unapofungua biashara tamka katika jina la Yesu leo nauza. Katika jina la Yesu hakuna mchawi atakayechezea biashara yangu. Katika jina la Yesu ninaita wateja kushoto, kulia, kusini, kaskazini, magharibi, na waita njoni hapa mnunue bidhaa. Hivyo usikose kutamka hayo maneno. Haleluya. Wenzenu wanaotumia vitungulu kule wamepewa nao maneno ya kusema. Wakiingia wanasema ukiingia pale geuka, anza kurudi kinyume nyume. Aha, inama mara tatu. Luka luka hivi. Na vinafanya kazi kwa sababu wanafuata masharti yao na wamewaelekeza. Sasa wewe tu unaenda, tunafungua tu, unatoka tu. Wewe unategemea hii dunia tunaishi tumechanganyikana. Chumba hiki unauza biashara yako, chumba hiki ni mshirikina, chumba hiki unafanya biashara, chumba hiki ndio ndivyo ilivyo. Huwezi kusema huu mtaa utakuwa wa walokole, haiwezekani. Kajenge nyumba ya kwako. Haleluya. Haleluya. Lakini sisi katikati ya wabaya tunastawi. Katikati ya moto hatungui. Katikati ya maji yanayogharikisha sisi tunapita salama. Katikati ya wachawi sisi tunaishi.
Amina.
Na tunaamka, tunalala, tunaamka, tunalala, tunaamka. Na maisha yanaendelea katikati yao.
Amen.
Katikati yao wanaotuwazia mabaya tutakula mkate mbele yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siogope. Wana roho hawaogopagi. Nyie mnaitwa wana wa ufalme, mfalme anaogopaje? Siangalie, usiwe mnyonge. Acha kuangalia si mfukoni mna shilingi ngapi. No. Hela zinatengenezwa na mtu. Ukiwa jasiri wewe kwanza ndio utatengeneza pesa. Pesa hazikupi ujasiri. Wewe zikikupa ujasiri pesa zikiondoka ujasiri utaondoka. Lakini kama Mungu amekupa ujasiri, pesa hata zikiondoka, na mimi ndio ninayetengeneza pesa, unatengeneza zingine. Ongea na mtu fulani hapo. Neno la mwisho alafu niombe. Neno la mwisho nataka mwanze kujizoeza. Ili hii tafsiri ya Kiswahili inatusumbua. Na inabadilisha maana ya kitu halisi. Kwa mfano, si tumesoma hapa 14, sio? Inasema hivi 14, sikilizeni vizuri. Yohana 14 inasema hivi, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sikiliza tafsiri ya Kiingereza inachosema mstari huo, inasema hivi, inasema if we shall ask anything in my name I will do it. Sasa wengine hapa hawawezi kuona tofauti. Ama nimeona tofauti? Baraka umeona tofauti? Nani ameona tofauti? Hakuna aliyeona tofauti? Umeona tofauti? Ipi? Mpigie makofi. Mpigie makofi mchungaji. Mpigie makofi. Huyu ameona tofauti. Piga makofi, mbona mna wivu? Mbona nyinyi hamkuona tofauti? Tupongeze. Pale neno la Kiswahili linatumika sana kwa. Kwa kwenye neno la Kiingereza ingekuwa linatumika neno through. Ile neno through linatumika kwenye Waefeso Kwenye habari ya mtu anapotaka kuokoka, sawa, ambaye yuko nje ya wokovu, ndio linatumika through, kwa. Ukisha kuokoka linatumika jina in, katika. Yaani ile badala kwa, jizoeze wewe kutumia neno katika. Sema katika. Katika. Katika inamaanisha ndani ya. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo imeandikwa kwenye Biblia ya Kiswahili kwa jina la Yesu linatumika in Jesus name. Ni katika jina la Yesu. Tofauti yake ni hii hapa, kwamba unaposema kwa, ni mtu ambaye uko nje, hujaokolewa bado, unataka kupitia. Kwa maana kupitia. Sisi hatupitii, sisi tuko ndani. Sema tuko ndani. Tuko ndani. Sisi ni familia ya Baba, familia ya Mungu, ufalme mtakatifu. Mwingine anashangaa, hivi kwani mimi familia ya Mungu? Ndio, wewe familia ya Mungu. Yeyote aliyeokoka ni familia nani? Ya Mungu. Yuko ndani ya jina la Yesu, hayuko nje. Kwa hatupitii, ila kuokoka tunapitia. Tukishaokoka tunakaa ndani. Hapo humo ndani humo naye Mungu Baba amekuja kukaa ndani ya jina hilo hilo. Yaani jina la Yesu ndio container ya Mungu na sisi kukutana. Naongea na mtu fulani hapa. So kusema katika, mashetani nao wanajua huyu anajitambua kwamba huyu ni mwana wa ufalme. Anaomba katika jina la Yesu. Unapoomba katika jina la Yesu, hawakuoni wewe baraka. Wanamuona Yesu. Wewe uko ndani ya jina la Yesu. Hawaoni wewe, wanaona Yesu. Wakiona Yesu lazima waende, maana Yesu ni juu ya yote.
Amen.
Ingekuwa kwetu angepiga makofi. Lakini watu wa Dar wapiga makofi.
Amen.
Mimi nawaambia, haya ninayowafundisha hapa hamtayasikiaga. Na wengine nilikuwa nawaambia hivyo hivyo, ninapoondoka Tunduma za hamtayasikiaga haya, wakafikiri natania. Leo hiyo anasema, ila kweli ulikuwa unasema siku zote tutasikia. Kwa mimi nikitoka hapa nikienda Marekani, nitamkumbuka mtu wa Mungu. Anatufundisha vitu vya maana sana. Mimi nakufundisha vitu vya kujitegemea katika Kristo, sio vya wewe kunitegemea mimi. Watumishi wengi wanafundisha wao wategemee wao, wawe Mungu wao, yani wewe ndio wawe waabudu wao. Bila wao huwezi kufanya. Mimi nakufundisha, bila mimi nisipokuwepo unaweza kufanya na ikatokea. Mimi nataka kanisa hili linapoendelea kukua, likikua likiwa kubwa, nategemea kwamba mimi nitakuwa wakati mimi nakaa ofisini na kunywa juisi, hapo wagonjwa si vilema viwete, nyie huku ndio mnashughulika nao, wewe simama kwa jiji. Simama. Wanasimama, mimi niko huku. Sio niende kuteseka mimi peke yangu. Natengeneza jeshi hapa. Jeshi la wanawake na wanaume ambao watatenda makuu. 2024 mambo makuu yanatendeka.
Amina.
Kupitia mikono yenu.
Amen.
Kupitia maneno yenu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
2024 mambo makuu yanatokea kupitia ndimi zenu. Mtakapotabiri juu ya biashara zenu mambo yanatokea.
Amen.
Mtakapotabiri juu ya familia zenu mambo yanatokea.
Amen.
Mtakapotabiri juu ya afya zenu mambo yanatokea.
Amen.
Mtu mmoja sema glory.
Glory. Jesus.
Ndio. Ndio maana Yesu kuna wakati alistarehe, akatulia sehemu, akasema hebu nendeni. Haya, wawili wawili. Wewe elekea kule, nyie kule, nyie kule, nyie kule. Nimewafundisha sasa. Haya, wawili wawili, hakuna kwenda mmoja mmoja. Usiendage mmoja mmoja kushuhudia watu. Utakuja kupigwa. Sawa? Nenda? Ndio kanuni. Yesu hakumtuma mmoja mmoja. Alituma wawili
Wawili.
Ili wakikushinda wengine, mwingine umeshindwa kitu anadakia mwingine. Mtu akileta mkwara mnamshughulikia wote wawili. Ongea na mtu fulani hapa. Wengine anasema sasa tunamshughulikieje? Kama mnashuhudia mtu analeta fujo, lakini Baraka mnamwacha. Yeye hataki kusikiliza, si aende. Shuhudia anapiga kelele, anapigwa ngwara. Tulia, anatulia.
Sasa pastor bado kutufundisha ubabe. Ndio, yeye wababe bwana. Paulo siku moja akawa anashuhudia, kuna mtu mmoja tu anapiga kelele huku nyuma. Anamwelekeza mtu anataka kuelewa, yeye anaongea vitu vingine simkubali. Anasema unakuwa kipofu kwa muda. Yule akaanza kushika ukuta. Akaendelea kushuhudia, kumalizia kushuhudia yule. Yule mpaka kaokoka. Sasa utaendelea kusumbua ninaposhuhudia. Hapana, nisamehe, nisamehe. Haya, anza kuona. Ndio ubabe ninaotaka huo. Kwenye wanawaonea onea utafikiri nyewe watoto. Nyewe watoto wa kifalme bwana. Kuna mtu akukutisha bwana. Mtu atakukutisha usinungunike, usinywe. Haleluya. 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 Mtu mmoja akaniambia miaka ya nyuma huko, tuko sokoni, kipindi hicho nilikuwa machinga. Tunachambua viatu vya kuuza. Kumbe kuna mganga mmoja ametembelea mzee mmoja sokoni, anawapa dawa wale wauza biashara zile za mezani wale. Sasa mimi sikujua. Tukawa tunabishana na watu fulani hivi habari ya waganga wa kienyeji na nini na vitu kama hivyo. Nyie mnashuhudia, wao wanabishana, Yesu waganga wa kienyeji ana nguvu. Sasa mimi nikasema neno moja, nikasema katika Isaya inasema waganga wa kienyeji wote wamepewa roho ya wazimu, wana wazimu. Yule mzee kikamuuma. Kumbe mzee yuko jirani hapo ndani anasomesha mteja wake hapo. Akaona sasa hapa huyu ataniona na mimi dhaifu. Akasema, wewe kijana, uko kwenu hakuna wazee? Sasa haraka haraka ni kengele kagonga, anaongea anamaanisha kitu gani? Nikamwambia wazee wa namna gani mzee? Nakuuliza kwenu hakuna wazee? Nikamwambia mzee kama wewe, mzee wa umri kama wewe wako wengi. Hata mzee wangu aliyenizaa ni mzee kama wewe. Ila kwenye wazee wale wa aina nyingine, mimi ni mzee kuliko wewe. Nikamuuzi zaidi. Wewe kijana. Sasa hao wengine wanaogopa mashetani hawa wale. Atapigwa huyu. Wanajishika kichwani. Si wanaona muuza viatu mwenzao. Hawajui nimebeba nani? Wanawadanganya wachungaji wenu wao wenyewe. Kaambia mimi ni mzee. Kwenye habari ile nyingine mzee, mimi ni mzee kuliko wewe. Ila kwa habari ya miaka wewe ni mzee wangu. Nakwambia hivi kijana, hata wachungaji wenu hao wanakujaga kwetu. Nikamwambia wewe unasema wachungaji, mimi nimekuja kwenu. Nakwambia wewe na heshima, unaishi wapi? Nasuri wake pale sokoni kwa mimi nakoishi ni Kilimani kidogo. Nikamwambia njoo hapa mzee nikuonyeshe ninapokaa. Sogea hapa nikuonyeshe sasa. Kijana, sogea hapa nikuonyeshe ninapokaa sasa. Sasa wewe unaanza kupiga kelele kwa watu hao kule ninakoishi. Unatafuta ninakoishi mimi? Mimi si niko hapa. Unamtafutaje mtu ambaye yupo? Jaribisha mzee nikuonyeshe kazi mbele ya watu hapa. Haya, haya. Wewe utaona. Akawa anaondoka. Mimi nikaanza kupiga gombo. Nini? Nilishaelewa kwamba Mungu unayembeba ni Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya. Mwambie jirani yako, mtu asikutishe bwana. Mtu asikutishe bwana. Hata kama ukiona mtu unamwona kabisa huyu, una uhakika kwamba huyu ananichezea, mpe onyo, mpe onyo tu. Mko wawili tu, hamko watatu. Atakushtaki. Wawili tu. Mmesema mko wawili za wewe. Kuniloga wache. Hii ni mara ya mwisho. Ukirudi unakufa. Mwambie hivi hivi. Alafu naondoka na kuondoka. Usifikiri hayo maneno unaongea ni utani. Akirudia anakufa kweli. Anayeelewa mamlaka ya kiungu hakulogi tena. Naongea na mtu fulani hapo. Haleluya. Haleluya. Kuna mazingira mengine tunaenda kuishi, tunakutana na mambo magumu. Tunakutana, tunajikuta tumetumbukiza kwenye familia ngumu. Unakuta wengine ni ndugu zako kabisa, wengine ni watu kabisa wa karibu yako, wengine ni wafanyabiashara wenzako. Unajua kabisa huyu anachezea kazi yangu. Lakini una uhakika? Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Ila uwe na uhakika kwamba wewe ni marafiki na Yesu. Kama wewe sio marafiki na Yesu, usitumie anayoongea. Watakushughulikia. Juzi hapa nadhani huyu mama atakuja kushuhudia mwenyewe. Ataleta mtoto mwenyewe hapa. Juzi hapa tuko nyumbani. Kuna katoto kamoja, katoto kadogo sana. Mimi nilikuwa nakafahamu, kanakuja pale nyumbani. Kanaondoka. Huyo mama ni rafiki wa hiyo familia. Mwenye nyumba nikasikia anasema nilikuwa kumuona mtoto anaitwa nani? Messi? Merise. Nilikuwa kumuona nini? Ana mtoto amekuwa kipofu. Kivipi? Hivyo tu ameamka ni kipofu. Haoni. Moyo wangu kaniuma. Nakafahamu kale katoto. Kana miaka 4 nadhani, 4 5. Kama umri wa kina Kefa. Moyo wangu kaniuma, nikamwambia yule mama, waambie waniletee huyu mtoto, niombe naye. Ataona. Sasa wale tunaishi nao pale sio wanaonaga tu. Wanaonaga ni wenzao tu, tupo pale. Tunawalipa kodi. Kwa hiyo wanaona ni wenzao. Kumbe wana watumishi wa Mungu ndani humo. Wao wanaona wenzetu tu. Sasa mimi kanileteni huyu mtoto ataona. Oh, uzuri wake mama yule akaamini akapigia simu. Hebu mleteni huyu mtoto. Lakini mama mtu mimi anijui, ananijua tu, anamjua kwamba huyu ni mpangaji, mama Kefa hivyo tu, lakini hajui mimi nafanya kazi gani. Lakini akasema mimi naenda nani, akanipa simu niongee naye, akasema sijahudhuria kazini wiki 3. Naogopa hata kibarua kita. Nilikuwa nahangaika na mtoto. Nimeenda Muhimbili. Wamesema wanapima vipimo vyao, macho hayana shida. Akamtuma aende CRBT, sijui wanaita CRBT, CBRT. Ni hospitali kubwa za taifa, sio? Wameenda kule piga mionzi, hamna kitu hapa. Hatuoni tatizo lolote. Tumuingiza kwenye mashine hospitali nyingine ya tatu, wapi? Ni mtoto haoni kabisa, haoni. Na mshauri mwingine mzuri akamwambia, usiendelee kuhangaika huko hospitalini. Huyu mtoto huyu anahitaji maombi. Mpelekeni kwenye maombi. Huyu mtoto wasimchome chome na mamionzi haya. Sababu sisi tumepima hivi vipimo tunaviamini. Akanani? Akarudi, ameokoka huyo dada. Wanasali kanisa fulani kule Tabata. Kaenda naye kanisani kwao. Hivyo. Sasa kama amekaa wiki 3, mtoto huyo haoni. Wakamleta. Huwa mimi ni vibaya kwa sisi kusema huwa magonjwa kama haya hatuombagi, tunafukuza, sio? Si niwaambia siku zote. Yesu hajawahi kutuambia mkaombee wagonjwa. Alisema kaponyeni wagonjwa, tunaponya. Sawa? Pepo katoeni, tunatoa. Kwa hiyo mimi wakaniletea nikamwambia hebu nyie endeleeni na mambo yenu huko, niachieni hapa. Piga power, piga power, piga power, piga. Kaa naye toka asubuhi. Alikuwa pale nyumbani mpaka jioni. Hiyo siku ya kwanza, kitu cha ajabu ambacho nao wakakishangaa, nikawa nimembeba hivi, naomba, natembea naye, naomba Mungu. Kuna kioo chumbani. Sasa akajiona kwenye kioo. Sasa ako Melissa yule. Wow.
Amina. Amen.
Nikamtoa chini nikamsogeza pale. Mshike Melissa, naenda. Huku nyuma mimi na nikawa nafanya hivi. Sasa anatoa mimeno amko. Sasa wow.
Amen. Jesus.
Sasa akawa ni mtoto ambaye kama amevuruga kidogo ubongo hivi. Anaongea maneno ya ajabu ajabu. Alafu Akawa anaona kwenye mwanga mkubwa kama dirisha, sa dirisha hilo hapo. Lakini ukimwonyesha kitu kidogo cheusi sasa sioni. Ila ukimwambia nifuate anakufuata. Sasa akawa anaona kama kivuli, haoni ile picha ile clear. Nikamwambia Yesu siku moja alimwombea kipofu. Yule kipofu akaulizwa, unaona? Akasema anaona watu kama miti. Si mmewahi kusoma hiyo story ya Biblia? Anaona watu kama miti. Wewe ni Yesu. Sawa. Biblia inasema akamgusa mara ya pili. Akasema unaona nini? Sasa hizi naona sawa sawa. Kwa hiyo nikamwambia kuna mguso wa pili, umleteni tena kesho. Kesho yake akamleta. Kaa na mama, tukaingia mle ndani. Yule mama mwenye nyumba, tukapiga pawa, tukapiga pawa, tukapiga pawa. Yule mtoto akaanza kujinyonga na kulia. Akaanza kujinyonga na kulia. Kuna kitu nilikifanya pale ambacho hawa hawakukiona wala hawakukielewa, kwa sababu nilikifanya na siku ya kwanza. Mungu aliniongoza kumuunganisha macho yangu na ya kwake. Ndio maana kuna mambo mengine tunaambia tokeni nje, nataka kufanya mimi mwenyewe. Hata Yesu alipotaka kufufua, mnaanza tokeni nje, mnalia lia huko. Tokeni nje, kabaki na Petro. Wale wanaoamini, ambao waamini wanaweza kushangaa shangaa. Siku ile nilipomuunganisha macho yangu na macho yake kwa muda, ninapoangalia mimi nikawa naliona jicho moja, sioni mawili tena. Yaani kijiunganisha naye hivi, naona jicho moja liko katikati hapo. Nilipofanya mara ya pili nikaona mawili. Lakini kilichotokea mara ya pili, macho yangu kuna kitu kilinipiga kwenye macho. Ni kama jasho la chumvi hivi limekwenda kwenye macho hivi. Vitu vikani hitch kwenye macho. Rohoni mimi nikamwambia hii kimeumana tayari. Sababu nilikuwa nafanya hivyo na sasa nakuambukiza uhai wa macho yangu mimi uingie kwenye macho yako. Mnasema mlikuta hapo kwenye Biblia hiyo? Sasa nimeanza somo lingine ambalo nitakuja kuwafundisha siku nyingine. Ni somo la uponyaji. Elisha, kuna mtoto mmoja alikuwa, mama mmoja alimwombea mtoto, alikuwa tasa, akamwombea mtoto akazaliwa. Baada ya miaka kadhaa akafa. Hapa akamtuma Gehazi na fimbo akasema kaweke juu yake. Yule mtoto akaamka. Na Elisha kaenda mwenyewe. Alipoenda mwenyewe akaongozwa, akalala juu ya yule kijana. Biblia inasema mdomo kwa mdomo, macho kwa macho, mguu kwa mguu. Akaamka mtoto ambaye bado amekufa. Akazunguka nyumba mara ya kwanza, akarudi tena, akajilaza tena. Ngoma ikakataa, bado mtoto yuko amelala tu. Akazunguka tena, akaja ile ya tatu, mtoto akapiga chafya. Maana aliona ile mara ya pili, sasa aliona mwili unapata moto. Kwa nini? Alikuwa anampa uhai alionao yeye, anaubadilisha, anauingiza kwenye uhai wa mtoto. Hiyo mara ya tatu mtoto akaamka. Akamkabidhi mama yake, mtoto huyu hapa. Sasa hivi vitu ni uongozi wa kinabii. Sio kawaida tu. Kwa hata siku ya mwisho hiyo tulipopiga pawa pale, mimi nilimchukua mtoto kwa sababu hawaelewi kitu. Mimi nikamchukua nikamweka hapa, nikamwangalia tena. Nikamwangalia mara ya pili. Basi tukamshukuru Mungu, hiyo imefanyika tayari hiyo. Kwa hiyo shuhuda tuliorudishiwa ni kwamba mtoto anaona clear, anaenda mwenyewe sokoni, anarudi, yuko amepona totally. Kama kungekuwa kwetu mngepiga makofi.
Amen. Jesus.
Hivi ninavyoshuhudia hivi mnaona kama rahisi hivi. Yaani rahisi. Sio rahisi. Ni kazi ya Yesu pale msalabani. Aliifanyia kazi, ndio maana tunafanya hivi vitu.
Amen.
Kwa hiyo huo ni unabii kwamba 24 tunaenda kufumbua macho ya vipofu wengi.
Jesus. Amen.
Sasa naongea kwa kwanza huyu mimi kufumbua macho. Hapana. Hapana. Na niliwaambia mama yake, nilimwambia siku ya kwanza kwamba mimi msifikiri mara ya kwanza eti yani wa kuona macho alikuwa hawaoni. Na uhakika wawili waliona, na huyu ataona. Anaona kama unamtia moyo. Atakuja siku moja naye mtoto hapa. Lakini yote haya naongea kwa nini? Naongea kwamba ninyi mjiandae. Unakuja wakati ambao tutakuwa tunahudumia watu hapa. Watu wamelika miguu na kansa, vipofu, viwete, yaani watu wa matatizo ya sugu. Tutakuwa tunashughulikia hao watu. Ninyi mnatakiwa mtakuja kuwa watu wa kwanza kuamini pamoja na mimi. Sio wa kuniroga tena mnasema ya pastor hii nayo hii nitamshinda. Yaani nyie muelewe hicho kwamba tunakoenda 2024 tutakwenda kuzunguka hii Dar es Salaam. Tutaenda kuhubiri soko kwa soko. Hii Dar es Salaam. Na wamezoea watu wanaenda kuhubiri humo sokoni, wanaona ni wale watu wanasaka saka maisha tu, hela za kula humo sokoni. Kwa hiyo wamezoea tu, wanasikiliza kila siku. Sasa hivi watakuwa wanasikiliza, itakuwa mikutano ya kiaina. Hiyo itakuwa mikutano ya kiaina yake. Kwa sababu itakuwa mikutano ambayo tunafanya mikutano haina gharama, lakini yenye madhihirisho makubwa. Ndio itakayofanya watu waanze kuja hapa kwa wingi. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa wewe usiwe mmoja wapo tena wa kwamba unakuja kanisani leo Jumapili hauji. Unakuja Weka commitment yako kwamba mimi nitatembea na huduma hii. Na ukitembea na huduma inakuahidi. Nakuahidi. Hili ni kanisa lako. Kama hii huduma itakuwa, na wewe utapata faida kupitia huduma hii. Nakuahidi kabisa. Nakuahidi kabisa. Nakuahidi kabisa. Kwa sababu injili inapoenda haiwezi kuacha nyuma wanaoihubiri. Itakuwa inaenda nao. Hapa kutatokea wachungaji, hapa kutatokea manabii, hapa kutatokea mitume, hapa kutatokea watu wa kila aina, wafanyabiashara wakubwa, hapa kutatokea viongozi wakubwa kwenye serikali, Kwenye kusanyiko hili hapa.
Amen. Amen.
Kama unaamini sawa sana mimi sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama utaendelea kuwa na sisi muda wote, utakuja kushuhudia kwamba aliwahi kuzungumza pastor haya maneno siku ya tarehe 31. Ndio hivyo hivyo. Sisi tunaishi wachungaji na wahubiri tunaishi kama wachoraji, wachoraji wa picha. Hao wanaochora picha, ukimwangalia anapoanza utafikia anachafua. Si unaonaje? Kuna anapaka rangi ovyo ovyo. Sasa huyu anataka kufanya nini? Lakini yeye picha iko ndani ya kichwa chake. Msubiri amalize. Akimaliza ala, kumbe alikuwa anataka kuchora asili. Okay. Lakini mwanzoni huwezi kuelewa. Ndicho ninachokiona mimi mbele. Nayoyaona mimi mbele, naona mambo makubwa, naona miujiza mikubwa, naona maajabu makubwa, naona sio kanisa kubwa, makanisa makubwa. Naona wahubiri wakubwa, naona wafanyabiashara ambao watakuwa wanabadilisha ndege kama daladala.
Amen.
Ndio watakuwa wakishuka Hong Kong, wanageuza wanaenda China, wakigeuza wanaenda Amerika, wakigeuza wanaenda India, wakigeuza yani wale wafanyabiashara, ni wale wanaopanda ile first class, ile business class.
Amen.
Na waona hapa.
Amen.
Wamezaliwa kutoka tumboni mwangu.
Yes,
Wanakuja wale viongozi wakubwa watakao kuzungumza, taifa linawasikiliza. Oh yes, I prophesy in the name of Jesus. It will be, it is will be, it is will be.
Yes, Yes.
In the name of Jesus. Amen. Simama kwa miguu yako. Oh glory Jesus. Weka mkono wako kwenye macho. Nataka nikuombee uwe na maono. Unaweza kuona fursa ambazo wengine hawajaona. Unaweza kuona biashara ambazo wengine hawajaona. Unaweza kuone kila sababu ambayo inakukwamisha uweze kuiona. Kama nakwama hapa nirekebishe. Haleluya. Haleluya. Baba mwema, Mungu wangu mtakatifu, Nabii wako ninasimama mbele ya watu wako, natabiri juu yao nguvu ya kuona ndani ya jina la Yesu, waweze kuona fursa mbalimbali ambazo hawakuwahi kufikiria. Ninageuza fikra zao, zile fikra zinazowaza umaskini, zinazowaza mitaji ya milioni 10, milioni 100, zianze kuwaza mabilioni. Zile fikra zinazowaza kwamba mimi sitaweza, zianze kuwaza kwamba mimi ninaweza. Kila mateso ambayo yamepofusha macho ya watoto wako ili wasione mbele, wasione vision, wasione uzuri ulioko mbele, wakaangalia matatizo walionayo, na uondoa katika jina la Yesu. Natangaza future njema kwa ajili yao, waweze kuona yasiyoonekana katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo waliopofusha macho ili watu hawa wasiweze kuona utajiri wao, wasiweze kuona afya yao, wasiweze kuona watoto wao, katika jina la Yesu ninatangaza neema kwa ajili yao. Acha nguvu ya Mungu itembee ndani yako, operation itembee ndani yako, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme napokea, napokea. Weka mkono wako juu, sema napokea, sema napokea, sema napokea. Umebarikiwa, umebarikiwa kwenye biashara zako, umebarikiwa kwenye familia yako, umebarikiwa kwenye afya yako, umebarikiwa kwenye maisha yako, umebarikiwa kwenye familia nzima, kwenye ukoo mzima. Wewe ni heri, wewe ni tegemeo katika jina la Yesu. Kila maneno yaliyonenwa kinyume na wewe na yatupa nje na yafuta katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Basi tunaweza kusalimiana ndugu na jirani yake. Yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema, yu mwema.